Bwana, spidi ya Simba sio ya kitoto. Spidi ya Simba wanakwambia ni moto mchibuyu kwa vile ambavyo wanafanya katika usajili msimu huu. Simba Sports Club, watoto wa mjini wanaweza kuambia moto mchibuyu, maana yake ni kasi ya ajabu kwelikweli ambayo Simba wako nayo katika wachezaji ambao wanawatambulishwa. Kila uchwao Simba inashusha vyuma, na sio chuma tu, ni chuma ambavyo wengi wanakubali kweli huyu ni mnoma. Sasa leo Simba Sports Club wamefanikiwa kuinasa saini ya mshambuliaji beki wa kushoto Valentin Nouma kutoka klabu ya Saint Eloi Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mkataba wa miaka 3. Nouma mwenye umri wa miaka 24, raia wa Burkina Faso, ana uwezo mkubwa wa kukaba na kushambulia kwa wakati mmoja, lakini pia ni mtaalamu wa mipira iliyokufa. Yaani Nouma ni mtaalamu kwelikweli wa mipira iliyokufa. Lakini ukiangalia ya kwamba mchezaji ambaye Simba wamemsajili, ambaye wamemtambulisha leo, Valentin Nouma bado kijana mdogo, lakini anatokea Saint Eloi Lupopo, moja kati ya klabu bora pia nchini Kongo. Ukizungumzia vilabu bora na vilabu vikubwa ambavyo vinaaminiwa sana sana nchini Kongo hata na Afrika, ambao mara nyingi wanacheza hata katika michuano mikubwa ya Afrika, kombe la shirikisho na klabu bingwa, hutasahau na hutaiacha kuitaja klabu ya Saint Eloi Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nouma anatarajiwa kusaidiana na beki wa kushoto na nahodha wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara kwenye nafasi hiyo. Wengi nadhani walikuwa wanatamani sana katika nafasi ya Zimbwe Mohamed Hussein awe na msaidizi ambaye atakuwa bora zaidi. Wengi tunaelewa ya kwamba Mohamed Hussein ni mmoja kati ya wachezaji bora kwelikweli ndani ya Simba, lakini pia hata katika timu ya taifa, Taifa Stars. Tokea alivyoanza na alivyojiunga na Simba, unaambiwa hajawahi kuchuja. Mohamed Hussein ni yule yule control, ni beki ambaye anaweza kufinya, lakini ana vitu vingi sana. Lakini tatizo moja tu ambalo wana Simba walikuwa wanalalamikia kwake Mohamed Hussein ni swala la mbio, yani swala la mbio, yani akiachwa kaachika. Nakumbuka wana Simba walikuwa wana mashaka sana walipokuwa wakikutana na Young Africans ya kipindi hiyo, kipindi Young Africans wana mtu Tuisila Kisinda mwenye mbio kwelikweli. Watu walikuwa wanaona jinsi ambavyo Mohamed Hussein alikuwa anafanywa akikutana na Tuisila Kisinda, mchezaji mwenye mbio nyingi. Mohamed Hussein alikuwa anaachwa kwelikweli. Kwa hiyo wengi walikuwa wanalalamika, ni mchezaji mzuri lakini kwenye swala la kasi changamoto. Sasa unaambiwa huyu Valentin Nouma kwenye swala la mbio hana mashaka hata kidogo. Unaambiwa hii ni spidi ya 280 inakimbia kwelikweli. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye Simba wamemsajili kwa mipango mikubwa ya kuamini ya kwamba Mohamed Hussein Zimbwe anapata mrithi ama mbadala ama msaidizi wake ambaye ana kile kitu ambacho yeye hana, atakuja kumsaidia katika nafasi hiyo. Valentin Nouma soka lake yeye kwa upande wake amelianzia nchini kwao Burkina Faso. Alianzia mwaka 2021, 21-22 akiwa katika klabu ya Rahimo FC ambapo alianzia hapo. Ni timu ndogo sana nchini Burkina Faso, lakini baadaye akafanikiwa kupanda katika ligi, kusajiliwa katika timu ya AS Douanes ya huko huko Burkina Faso mwaka 2022. Baadaye 2023 akatimkia FC Saint Eloi Lupopo ya nchini Demokrasia Kongo kabla ya Simba kwenda kumtwaa hapo. Sasa kwenye klabu yake ya Lupopo, Valentin Nouma alikuwa ni chaguo la pili nyuma ya Shedrack Boka. Alikuwa ni chaguo la pili katika klabu yake Juma Shedrack Boka, ila kwenye timu yake ya taifa Burkina Faso alikuwa ni beki wa kutumainiwa, kwa maana mechi nyingi za timu ya taifa alianza mbavu ya kushoto. Yaani kwa timu ya taifa alikuwa ni chaguo la kwanza, na beki nyingi alianza yeye kama Kwenye upande wa kushoto, yani beki wa kushoto alikuwa yeye ndio wa kutumainiwa katika timu yake ya taifa. Itoshe kusema ya kwamba Simba na Yanga wameibomoa Lupopo. Yanga nao wameenda kutoa mtu hapo, ndugu yangu. Yeah, unaambiwa ya kwamba shughuli itakuwepo msimu ujao. Usajili ambao Simba wameufanya, mara nyingi narudia kusema ya kwamba sio usajili wa kitoto. Kwa hiyo usilete timu yako kizembe msimu ujao. Unapoona Simba inafanya usajili, na wewe fanya usajili. Ukikaa kitoto utakuja kudhalilika. Ukisajili malejendi, ukileta malejendi miaka 30, miaka 28, miaka 34, ndugu yangu utakuja kudhalilika. Ukiangalia Simba Sports Club, wachezaji ambao wamewasajili msimu huu, wachezaji ambao wametambulishwa wote ni kuanzia miaka 25, miaka 24, miaka 23, miaka 21. Hawa ni watoto wa 2000, nazungumzia hivyo vitoto vya 2000 ambavyo Simba wamechukua. Simba nadhani target yao kubwa zaidi wameiweka miaka ya mbeleni, lakini pia wameweka zaidi kwenye biashara, sio tu kusajili mchezaji baadaye akaondoka free kutokana na umri wake. Sajili mchezaji ambaye baadaye unaweza kuja kumuuza akaleta faida kwa timu. Sajili mchezaji ambaye anaweza kudumu kwa muda mrefu kutokana na umri wake ndani ya timu. Hata ukiangalia mikataba ya Simba Sports Club ambao wanawapa wachezaji hawa ni miaka 3, miaka 2, miaka 4. Sasa wewe endelea kusajili wachezaji wako age go, wape mikataba ya mwaka mmoja, baadaye waje kuondoka free, itakuwa imekula kwako hasara. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho Simba wanakifanya, lakini ni kitu kikubwa sana ambacho Simba wamekizingatia msimu huu. Wachezaji wengi sana ambao wamewasajili msimu huu Simba, wengi wanatajwa ya kwamba Simba kuna kitu kikubwa sana ambacho wamekipanga, na ndio maana unaona wachezaji wenye hadhi kubwa kwelikweli barani Afrika wanatua sasa hivi Simba Sports Club. Wachezaji wakubwa wanatua. Ukumbuke ya kwamba Simba walianza na mchezaji wa Coastal Union Lameck Lawi ambaye alikuwa mchezaji wa mwanzo kabisa tu kutambulishwa na Simba Sports Club, na ni mchezaji ambaye pia kuna mengi kwelikweli yalizungumzwa kwenye usajili wake. Lakini baadaye wakwenda kwa Joshua Mutale, baadaye wakamleta Steven Mukwala, lakini Ahoua Jean Charles wakamleta Abdulrazaki Hamza, baadaye wakatimkia kwa Valentino Mashaka, Augustine Okejepha, Deborah Fernandez Vyuma, lakini wakamleta Omar Omar kutoka Mashujaa, lakini leo ni zamu ya Valentin Nouma, mchezaji kutoka St. Lupopo ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ukisoma CV zao ma MVP wa ligi walizotoka watatu, unadhani ya kwamba Simba msimu ujao itakuwa tishio kweli kweli. Nadhani hata wapinzani wao wakubwa sasa hivi watakuwa wanajiuliza maswali mengi kweli kweli ya wachezaji ambao Simba wamekuwa wakiwashusha. Scout ya Simba unaambiwa iko bize na inafanya kazi, na jana uongozi wa Simba ulikuwa kwenye kikao kizito usiku ya kujadili namna ambavyo wanakwenda kuitengeneza Simba mpya ya msimu ujao, lakini namna ambavyo wachezaji wapya ambao wanasajiliwa msimu huu. Simba ina mikakati mizito mno. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho Simba wanaendelea kukifanya katika usajili huu. Mimi niseme asante, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification. Lakini pia mwanzo, kabla ya alama ya kengele, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe uweze kuwa wa kwanza kupata habari za Battle TV kila wakati nizikiwa nikiziposti hapa.